Our morning conversation. Now, there's this thing, ka clip going viral. This ka small ka guy being beaten by his woman. She tandika that guy. I don't know if you saw it on social media. How Mwalimu takes that and turns it into a boy child issue, I do not know. Explain yourself.
Because I've seen it in Makongeni live. When men are being assaulted.
Makongeni is where?
Jogoo Road.
Oh.
Unashukia hapo Rikana.
Okay.
Nobody, hakuna mtu anamtetea. Nobody can separate. Wanikaa wanaona movie. And you can see aka kajamaa katauawa ni bibi yake. I used to see that neighbor of mine there, L203 Kajanyolo. Anapigwa na kalikuja kukufa juu ya that beating.
Alikufa?
Yes. Wife alikuwa anamrukia na mpaka kwa kifua. Ana nyi pia tumtufupi, even if love is blind. Eh? Si utafute kama mtu size yako. Sasa hako na kalikuwa kamkamba, ameshikana na huyu mama. Eh? Mjaluo. Alikuwa anampiganisha na ukuta. And nobody used to separate them. Watu wanaangalia kama sinema.
So let me ask you, Okay, what do you want?
Sinema inaanza. First of all, why are You know, the thing is, men are being assaulted.
What exactly is the problem?
No one defends them. Ukienda polisi utachekelewa, you know? Unaambiwa hata ulishikana na ndovu ya nini wewe pia. Unaona? Na assault ni assault.
Oh, na polisi wameongezwa pesa.
Polisi kwanza saa hii wako na maringo, wameongezwa pesa.
Oh my God. So let me ask you, gentlemen. If you're beaten by your wife, how do you want us to help you?
And you know, hata wewe unajua umeona.
And ladies, why are you beating your men?
Yes. Ask them. Si hata wewe unajua ule mheshimiwa alipigwa akakimbia hapo police station hapa. Inaitwaje hapa? Hii kwa ukienda Lavington inaitwaje?
I'm not even saying that. Muthangari.
Ah, yes, alipigwa akaenda hapo na bibi yake.
Hata alikuwa anavaa plaster kwa mkichwa.
Yes.
Oh, you guy.
It's not a laughing matter.
Let's talk about these men who are beaten by their wives.
There are very bad women out there.
Those are not bad women.
Who beat their husbands.
If a woman beats you, she's disciplining you.
Huh? Huh? There's even a lady who was saying, I'll interview anasema she's paid to beat up, to beat men.
She's a Ugandan woman, I saw her.
You saw that?
Oh, Lord, dear Lord. Okay, let me ask you, hold on, gentlemen.
You know your husband. You know your man is weak.
No, hold on, gentlemen.
Eh? Ladies.
What do you want from us? Sympathy.
Eh?
Because you're being beaten by your wife.
Why are you beating your man like that? Kama mpira wa golf. Eh? Baba ya watoto wako unampiga hivyo, unamcharaza mbele ya watu.
No, so now what do you want us to do?
Why are you not talking about those ladies?
Why should we talk about them?
Why are they beating their husbands? And nobody talks about it. Because utachekelewa as a man.
By the way, kabisa wa kabisa, it's a real story. Eh? I'll send you the, send me your number on inbox me your number. I'll send you the video. Who are these men who are beaten by their wives, by the way? And when she beats you, she beats you how? No, I'm just asking.
Pato moja Oyugi takupiga kichwa ya mengo.
No, ukichapwa na bibi, unachapwa aje?
Unachapwa vita. It's not a joke.
Aje?
Vita.
Aje?
Ha, ngumi na kila kitu na mengo. Anakugonganisha kwa ukuta. Kwanza uwe mlevi kidogo.
Me, I want to hear from you.
Yeah.
0711046105 is my number. Give me a call. If you're assaulted by your woman, I want to know how. If you're a lady who assaults her, if you've ever beaten your husband, explain to me why.
Na unampiga ukimtukana.
If he comes home and is drunk and there's no food in the house, beat that fool.
Now, sasa Maina hiyo sasa. Hapo unajua hiyo kitu umesema ni mbaya sana.
He's drunk, he can't even see anything. Beat that fool. The hell is he coming from and there's no food in the house? And now you'll see those groups going on the TV to say I'm saying I'm inciting violence against men.
Men are being
By the time a woman raises her hand to beat you, even you.
Men are being beaten out here, Maina.
Ai,
Men are being assaulted.
Ebu give me a call.
Hey.
0711046105 is my number. I wonder how prevalent is this? And how does it even start?
Ama ni vile
Guys, explain to me.
inaanzaga na kukuolota.
Does she tell you I'll beat you, I'll finish you?
She starts by pointing you.
So what do you want? No, what do you want this morning?
They need to stop that. They need to stop that.
Ebu call me. We're talking about these men who are beaten by their wives. How does it even start, gentlemen? Because unless she comes and smashes your face with a very hot iron when you are asleep, how do those things happen? How do they even start? And then how do you withstand it? Na inywe.
We have Taliban wives out here.
Meta wa Taliban wives.
Kwanza upate moja Mkisii. Huh? Ama Mjaluo au Mluya.
Cliff Nyakea.
Huh?
Wanawake wa Kisii ni mbaya.
Wale wanashevigi nywele. Hana time ya umatakataka ujinga yako. Huh.
Ati ana masaa ya matakataka.
Nonsense.
Aki me, I can't even, you know, me, I saw that clip of that man being beaten by his wife.
Unamletea nonsense. Wewe hujaiona wa mama wako na veins kwa mkono?
I was so entertained.
Eh?
How do
Akikushika hivi akupige mengo. Tati.
akukunje kunje mashati hapa kwa shingo.
Eh? Akuinui hivi kwanza kama wewe ni mfupi.
Diema, I swear, if you're my neighbor and you're a man and you're ever beaten by your wife, please never call me. Me, I'll come and laugh at you. Na inywe. Philip Matheko Mamboni, good morning. Saying if husbands are being beaten by their wives, then it shows society is raising babies and boys, not men. Totally agree with you, Philip Matheka.
Na inaanzaga na akianza kupiga katoto mbele yako. Eh? Akikaita jina yako. Hmm? Hmm? King'ang'i kaka, King'ang'i kaka, King'ang'i. The next thing ni hiyo we King'ang'i ndio utashikwa.
Oh, how do these things start? Please help me understand. Hello.
Morning to you.
Yes, sir.
I want to share my story with you.
Yeah, karibu sana.
Nilikuwa siko job kwa one year na nikapatana na dem, na nikaenda nikaanza kuishi na yeye, akapataga mimba, of which mimba ikuwa yangu,
Yeah.
na tukakaa na yeye sana. Alafu wakati mtoto alizaliwa, juu mi sikuwa job, alikuwa tu ananiweka, it was okay because sikuwa job. Wakati nilimuuliza mbona mtoto hanifanani, ako na nywele ya Kisomali, alinipiga kofi ya kumanyoko. Since that time alianzaga kunipiga ni kama kurogwa, but mi nilikuwa nadhani ni juu sikuwa na job. So alianzaga kunipiga ile ile kunipiga serious mpaka ikafika mahali sasa nikarudi home nikaelezea mama yangu ile shida napitia.
Ulirudi kwa mama yako?
Nirudi kwa mama yangu sasa, juu sasa ningefanya nini? Nilikuwa naogopa kuambia mapenzi zangu vile ninafanywa.
So ukarudi kwa mama yako alafu
So saa mama yangu akaniambia nipotee, nitoke huko niende nianze life ingine.
sasa muliwachana na yeye?
That is it. Sasa nilipotea juu sasa ningefanya nini? Saa hii sitasema ile kazi ninafanya, lakini saa hizi is better off juu manzi nilikuwa napigwa kipigo, yaani kupigwa ile kipigo serious ni kama kurogwa.
Unapigwa na unakaa hapo.
Sasa ni my friend, ni kama tu kurogwa, nilikuwa napigwa ile serious, yani nakaa tu.
Alikuwa mkubwa kukuliko.
Alikuwa mnono, alikuwa na maweze pe, alikuwa mtu mbigi.
Na wewe pia. Oui. Eh? Ungetafuta size yako kadogo kidogo.
Ni shida, hata shida ndio ilinipeleka hapo, sikupenda.
Ukiuliwa huko eh? Hiyo shida utauliwa huko.
Shida sometimes inafanyaga mtu avumilie mahali.
Sasa ulikuwa una deal aje na yeye?
Unanyamaza kama bubu. Wewe kazi yako ni kuitikia tu.
So makosa ni kuuliza mbona mtoto hafanani na mimi?
Oh my God.
Nilimuuliza mbona mtoto hafanani na mimi, nywele ni ya Kisomali.
Eh?
Ile kofi mara ya kwanza nilipigwa nikaulizwa ni nini unaletanga? Eh? Kuna swali aliniuliza sitawahi sahau, inaniumanga.
Eh?
Aliniuliza uko na nguvu ya kuweka mimba lakini huna nguvu ya kutafuta pesa. Nikanyamaza.
Oh my God.
Eh?
Have a good day.
Oh my
Pole, huyo angekuua.
Ngai mũtiũke mũigue maũndũ maya. Oh my God, I swear, I swear, I swear. He, ũyũ mũthĩ nĩ Friday ya Ngai. Hebu what the hell was that?
Wewe unacheza. Huyo angekufia huko.
Oh my God. I need to hear from you. Call me tafadhali. What about this man who was being beaten by his wife? I saw the previous caller has killed me. Nima. Yaani unapigwa na bibi yako mpaka unarudi kwa mama yako. Hehe. Who are these men? Where are these men? Yeah? Ladies, why are you beating your men? What have they done? Me, what I've heard this morning, I do not know. What is going on? Apparently, it's really widespread.
Wewe nataka uimagine Brenda yetu akiolewa na kamtu kama hata V-Box.
Brenda Obath. Eh?
Aolewe na V-Box. Alafu Big V-Box ni producer yetu.
Eh.
Aka.
Eh.
Kanafaa kufanywa aje? Atafinywa na hiyo haga kwa ukuta.
Hiyo haga itamfinyilia kwa ukuta mpaka asuffocate.
Haga peke yake. Ajaribu. Ajaribu.
Ndiye maũndũ maya mũranjĩra ũmũthĩ Ngai.
Ajaribu. So my love is blind. Na unaona sasa hapa.
Ui, Ngai, I swear. Hey, Brenda and V-Box, Guy.
Eh?
Eh? Ah, hello.
Hello, good morning, Maina. How are you?
Good morning.
Today it seems you're very well entertained, my brother.
Me, I cannot believe what I'm hearing. How are you doing?
I'm doing well.
Eh?
Asante sana. Now, regarding today's topic,
Karibu.
I have not been a serious victim, lakini wacha niseme kilinionja
Kilikuonja aje?
kidogo tu, lakini uzuri kule tumetoka kule Meru,
Eh.
pale kuna vile tumefunzwa na wazee wetu,
Eh.
na sasa tunaweza saidia boy child kidogo.
Eh.
Siku ya kwanza ukiwekelewa,
Eh.
wewe usifanye chochote,
Eh.
wekelewa, na kama iko alama, go to your local police station,
Eh. Okay.
andikisha karipoti pale, upewe hiyo kitu wanaita OB.
Eh.
Ikifanyika mara ya pili,
Eh.
sasa wewe jiokote okote kimwanaume
Eh.
na uone vile utaweza kujisaidia,
So wewe ulijisaidia aje?
because hivyo ndivyo nilivyofanya. Mara ya kwanza mimi nikaandikisha kitu,
Eh, ukaenda ubi ukaambia polisi, ulienda polisi ukawaambia aje?
mara ya nikawaambia nimetandikwa na mtu yangu nyumbani.
Wakasemaje?
Walinisaidia na wakanieleza na nikaandikisha ile ripoti,
Eh.
lakini nikawaambia mimi sitaki kesi hiyo tu, nimekuja kuwajulisha.
Eh.
Ilipofanyika mara ya pili, nikajiokota okota na kujikaza kimasomaso.
Eh. Eh.
Hiyo siku kilieleweka.
Kili.
Kutoka hiyo siku sijawahi inuliwa mkono, na yeye alipoenda huko akakuta ripoti yangu ilikuwa nini, iko huko, ilikuwa imewekwa hapo.
Eh. Imekaa imewekwa hapo. Eh.
Ikaambiwa shida sio huyu, kwa sababu tuseme ukweli, Maina, most of the men unaona wanaundergo hizi maneno,
Eh. Eh.
it is because ukijaribu kuinua mkono pande hii ingine, wewe upelekwe mbele,
Eh.
ni watu wako watakuja kukutoa huko ndani, my friend.
Oh, okay.
Na hapo ndio boy child amefanya kufinyiliwa sana.
Eh.
Unajua tuli encourage hii maneno ya girl child sana.
Eh.
Lakini boy child lazima ukae kujilinda kivyako na ukuwe strategic kidogo.
Okay. Nimesikia hiyo advice.
Have a good day, my brother.
Have a good day, have a nice weekend, eh?
Weekend inaanza kesho, lakini yako naona iko mapema. Have a good weekend too.
Asante sana, guy. What am I hearing this morning? Hey, ladies, were you beating your men?
Na huyo no, na huyo ni Meru alipigwa.
Huyo ni Mmeru na alipigwa na akaenda kuripoti. Niema umuthi ndio umuthi. Please have the final word.
And it's a high time polisi watutengenezee ofisi, tusikue OB wote tunaenda kama department ya traffic bila kuja kuripoti kama wale watu wengine.
Eh?
Kama umepigwa na bibi yako, kuna mahali unaenda, mahali private.
God.
Eh?
Oh my God, what am I hearing? I swear I am so entertained. Please have the final word. Eh? Oh, you know me this morning, I do not know. Men, niki, hata Wameru wanapigwa. Haya. Hii Kenya imekuwa Kenya aina gani? I'm not getting over this caller. Imagine I'm not.
Morning to you.
Yes, sir.
I want to share my story with you.
Yeah, karibu sana.
Nilikuwa siko job kwa one year na nikapatana na dem na nikaenda nikaanza kuishi na yeye, akapataga mimba, of which mimba ikuwa yangu,
Yeah.
na tukakaa na yeye sana. Alafu wakati mtoto alizaliwa, juu mi sikuwa job, alikuwa tu ananiweka, it was okay because sikuwa job. Wakati nilimuuliza mbona mtoto hanifanani, ako na nywele ya Kisomali, alinipiga kofi ya kumanyoko. Since that time alianzaga kunipiga ni kama kurogwa, but mi nilikuwa nadhani ni juu sikuwa na job, so alianzaga kunipiga ile ile kunipiga serious mpaka ikafika mahali sasa nikarudi home nikaelezea mama yangu ile shida napitia.
Ulirudi kwa mama yako?
Nirudi kwa mama yangu sasa, juu sasa ningefanya nini? Nilikuwa naogopa kuambia mapenzi zangu vile ninafanywa.
So ukarudi kwa mama yako alafu
So saa mama yangu akaniambia nipotee, nitoke huko niende nianze life ingine.
sasa muliwachana na yeye?
That is it. Saa nilipotea juu sasa ningefanya nini? Saa hii sitasema ile kazi ninafanya, lakini saa hizi is better off juu manzi nilikuwa napigwa kipigo, yaani kupigwa ile kipigo serious ni kama kurogwa.
Unapigwa na unakaa hapo.
Sasa ni my friend ni kama tu kurogwa, nilikuwa napigwa ile serious, yani nakaa tu.
Alikuwa mkubwa kukuliko.
Alikuwa mnono, alikuwa na maweze pe, alikuwa mtu mbigi.
Na wewe pia. Oui. Eh? Ungetafuta size yako kadogo kidogo. Ukiuliwa huko, eh?
Hata shida ndio ilinipeleka hapo, si kupenda.
Hiyo shida utauliwa huko.
Shida sometimes inafanyaga mtu avumilie mahali.
Sasa ulikuwa una deal aje na yeye?
Unanyamaza kama bubu, wewe kazi yako ni kuitikia tu.
So makosa ni kuuliza mbona mtoto hafanani na mimi?
Oh my God.
Nilimuuliza mbona mtoto hafanani na mimi, nywele ni ya Kisomali.
Eh?
Ile kofi mara ya kwanza nilipigwa, nikaulizwa ni nini unaletanga eh? Kuna swali aliniuliza sitawahi sahau, inaniumanga.
Eh?
Aliniuliza uko na nguvu ya kuweka mimba lakini huna nguvu ya kutafuta pesa. Nikanyamaza.
Oh my God.
Eh?
Have a good day.
Oh my God.
Pole, huyo angekuua.
Ngai mũtiũke mũigue maũndũ maya. Oh my God, I swear, I swear, I swear. He, ũyũ mũthĩ nĩ Friday ma ya Ngai. Hebu what the hell was that?
Wewe unacheza.